Familia zaidi zinaendelea kuwatafuta wapendwa wao eneo la Shakahola.
Na Philemon Buya amesafiri kutoka kaunti ya Tana River kutaka kujua hatma ya mamake, nduguye, shemejiye na watoto watatu waliotoweka nyumbani mwezi Machi.
Na Francis Mtalaki alikutana naye na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Simu aliyopokea Philemon Buya, mkazi wa Tana River, ikimwarifu kuwa kitambulisho cha kaka yake Samuel Mathew kimepatikana kando ya mwili wake ilimkata maini, ila hakuwa na budi ila kufunga safari hadi Malindi kuja kupata kujua ukweli wa mambo.
Yeye aliniambia tu kwa sababu aliniambia anaenda kujiweka wakfu kwa Mungu, kwa Yesu.
Anasema kaka yake aliondoka mwezi Machi akiwa ameandamana na mkewe na watoto watatu pamoja na mamake Philemon. Sasa sintofahamu ya iwapo mkewe, kakake, watoto watatu na mama yake mzazi wapo hai au la imemghubika. Alipofika Malindi amefahamishwa kuwa mwili wa ndugu yake hauwezi kutambulika na kuwa anahitajika kuchukua sampuli za DNA ili kuthibitisha hilo, zoezi ambalo amekwisha fanya na sasa anasubiri majibu, ila moyoni ni huzuni. Anasema taarifa hizi ni pigo kwake na familia.
Nimeona ni pengo kubwa ambalo limetoka, sababu sisi ni vijana watatu ambao tumebakishwa pale nyumbani na msichana mmoja. But huyo kijana brother yangu mwingine alivyoenda, bro, hilo ni pengo kubwa ambalo limetoka.
Agnes Kazokombe ni mmoja wa wale simanzi na mahangaiko ya kutafuta wapendwa wao kila siku imekuwa ikimgubika. Anasaka mtoto wake na wajukuu wake watatu, wote walitorokea Shakahola msituni. Anasema hatma itakayomfika ataikubali japo sio rahisi.
Nimeambiwa saa hii kuna wengine wamepelekwa huko Premier. Nataka kwenda huko Premier nione, je, ni kweli? Na ikiwa ni kweli nitamwona, nikiwa nimemwona nitafurahi sana, hata kama yuko peke yake, lakini nitafurahi vile vile, bado nimeona mwanangu akiwa na hizo ufahamu na atatuambia wale watatu wako wapi.
Anasema mwanawe alimweleza kuwa anaelekea Shakahola kufanya kilimo kwa mara ya kwanza. Alikubali, ila baada ya kufahamu kuwa Mackenzie alikuwa huko, alifahamu kuwa Paul Mackenzie ndiye aliyesimamia gharama yake ya kuelekea Shakahola. Juhudi za kumsihi mwanawe kurudi nyumbani hazikufaulu.
Kutoka huo muda wote aliokuwa kule, tulikuwa twahojiana na simu, anazungumza akiwa na shida, anapiga leo nisambazieni jemeni kama 200 ya chakula, na tunafanya hivyo pamoja na mtoto wake.
Familia hizi na nyingine zimeendelea kujipata katika njia panda na sasa wanahitajika kuchukua sampuli za DNA ili katika kipindi cha mwezi mmoja waweze kufahamu hatma ya wapendwa wao, huku shughuli za uokozi zikiendelea Shakahola. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, kaunti ya Kilifi.